Wewe nimekuandalia nyumba ya milele.
Habari yako dada?
Oh, Zumba. Karibu.
Kakoso yupo?
Kakoso toka alivyoondoka hajarudi.
Bila shaka atakuwa amekimbia kwa ajili ya kunusuru uhai wake.
Hata mimi nadhani hivyo.
Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Mwasi. Ana matatizo kidogo, hivyo nitakuwa naye hapa kwa muda.
Bila shaka nitakuwa nimepata mke wa kuoa sasa.
Hebu niondolee upumbavu wako hapa.
Hivi mke wangu, nikimwambia Zumba ukweli atanielewa?
Wewe umechanganyikiwa au?
Nimeenda nyumbani kwake, hayupo. Hata mke wake pia hajui wapi alipokwenda.
Hii ni tatizo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Au tuingie porini tukamtafute?
Zumba, hebu njoo hapa.
Vipi dada? Kwema?
Naomba unisikilize. Tena katika hili na kusisitiza kuifanya iwe siri. Sihitaji mtu yote ajue. Umenielewa?
Usijali kipenzi. Na ondoa shaka katika hilo, maana unachokifikiria wewe hata mimi pia kipo moyoni mwangu. Zatiti! Zatiti! Hebu nisikilize Zatiti. Yeye alikuja tu akaniita pembeni, lakini hatukuzungumza chochote kile.
Hebu acha kunifanya mimi mpumbavu nisiyejua nasaba zangu. Hivi Zumba, nikupe nini ili ulizike? Umetembea na mimi na bado unamtaka rafiki yangu. Naomba nisikilize. Kuanzia sasa mimi na wewe basi. Ondoka.
Zatiti, naomba unisamehe kwa kilichotokea.
Usijali rafiki yangu, wewe huna makosa. Mwenye makosa ni yule mpumbavu. Tuondoke.
Unajua Butua, utawala wa kimabavu unaendelea katika hii himaya unaniumiza sana kichwa. Na kikweli naumia sana kila nikikumbuka vifo vya wanaimaya wakifukiwa wakiwa wazima mbele ya wanaimaya.
Tusikitike kidogo. Mimi binafsi yangu sipo tayari kabisa kupigana katika vita ambayo najua kabisa siwezi kushinda. Sipo tayari. Na kuna wakati unatakiwa uitumie fikra yako, sio mawazo tu. Binafsi yangu natamani tuunde kamati ya kumshauri Malkia. Tukiunda hii kamati tutaepuka kuchinjwa kama kuku. Hebu nitazame. Kwa mfano Malkia na jopo lake ndo ananigeuza kuku. Malkia wenyewe ashibi kwa mwili wangu. Na kuna wakati unatakiwa uache kuwaza vilivyopita, kwa sababu duniani hapa tunaishi alafu tunaishia. Umenielewa? Sio ukaniponza.
Zatiti, mbona kama haupo sawa? Au bado una hasira kwa kilichotokea?
Hapana, najikuta niko hivi kila nikimfikiria Kakoso.
Kakoso ni nani?
Kakoso ni mume wangu.
Oh, pole sana. Na vipi kuhusu Zumba?
Zumba ni mchepuko wangu na ninampenda sana. Sema yeye hajatulia. Mwasi, mbona unalia?
Nimemkumbuka Kobelo.
Kobelo ni nani?
Kobelo ni mchepuko wangu. Nilimpenda sana na alikuwa ananiridhisha kuliko mume wangu. Mume wangu alipogundua hivyo alimuua.
Pole Mwasi. Na ndio maana tunaambiwa tuwe makini na michepuko yetu, kwa sababu wanaume zetu hawapendi tuchepuke, ili hali kuwa hawawezi kuturidhisha.
Ba mdogo, sio kwamba nakuzuia wewe kuondoka. Najua unafahamu fika kuwa sina nguvu yoyote ya kupambana na adui atataka kunidhuru. Shaka yangu kubwa ipo kwa kijana nyoka. Ombi langu ni moja. Nilikuwa naomba unisaidie nguvu ambazo zinaweza kunilinda mimi, kisha ndo uondoke.
Najua unajua kuwa hata baba yako nilimwambia kwamba nahitaji malipo. Ndugu yangu, ni miaka mingi sana imepita bila kuja kunitembelea. Bila shaka kutakuwa kuna shida. Haya, niambie, ni shida gani hiyo imekukuta?
Ni kweli kabisa kuna shida katika himaya ninayokaa. Binti yangu nahitaji aolewe na chifu, lakini chifu ameoa katika himaya ya nyoka. Kitu ambacho unahitaji unisaidie ni kumuua malkia, kisha binti yangu aolewe ili nipate uzao wa kichifu.
Nina uwezo wa kumuua huyo malkia na hata huyo chifu na vitu vyote vinavyomzunguka, kisha ukawa mtawala. Je, una malipo gani zaidi ya undugu?
Malipo? Unahitaji malipo ya namna gani? Ihali mimi na wewe ni ndugu na utafanya kwa ajili ya undugu.
Ni kweli, lakini hakuna kazi isiyokuwa na malipo. Na mimi nahitaji malipo.
Ni malipo gani unahitaji ili ulifanye hili?
Najua unajua ninachohitaji. Kwani unafahamu fika mimi nahitaji kumuoa binti yako.
Hivi bado unaendelea na upuzi wako wa miaka yote? Umalaya tu, kuoga. Wewe ni binadamu gani? Au mnyama? Unawezaje kumuoa mtoto wa kaka yako ambaye wewe ni mwanao?
Tunawezaje kulifanikisha hili ikiwa ba mdogo amekataa kutusaidia?
Usijali binti yangu, nitatumia uwezo wangu kuungana na shahidi kuweza kulifanikisha hili.
Nipe kidogo nchangamshe damu.
Ba mdogo, mimi ni mwanao. Kunioa mimi ni haramu. Hivyo sipo tayari kwa hicho unachokihitaji.
Basi kama hauko tayari, wacha niondoke, nirudi kwenye makazi yangu nikapumzike. Kwa heri ya kuonana mshangazi. Kwa heri mshangazi.
Shoka, kakamate wanawake wote ndani ya himaya, kisha walete hapa haraka. Chagua wanawake utakaowapenda na waoe, ili iwe kama malipo ya nguvu utakazonipatia.